Tunaenda kuomba Roho Mtakatifu isimamishe tena Tanzania. Unaenda kuomba kabisa kutoka moyoni. Upo tayari kuomba kutoka moyoni? Upo tayari kuomba kutoka moyoni? Upo tayari kuomba kutoka moyoni? Sema, Roho Mtakatifu, isimamishe tena nchi yetu. Isimamishe tena nchi yetu. Isimamishe tena nchi yetu. Roho Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, isimamishe tena nchi yetu. Wakati huu isimamishe tena. Inua sauti yako, mwambie Bwana Yesu, isimamishe tena nchi yetu. Isimamishe tena, isimamishe tena. Iinue tena nchi yetu, itegemeze tena e Bwana, iwezeshe tena nchi yetu, iinue tena, isimamishe tena, ifanye imara tena Tanzania, ifanye imara Tanzania tena, isimamishe tena nchi yetu e Bwana, endeleza amani hii tena e Bwana, inue tena, mwambie Roho Mtakatifu tena, isimamishe tena nchi yetu, isimame tena, isianguke Tanzania, isianguke Tanzania, isiyumbe nchi yetu e Bwana, isimamishe tena, iinue tena, itegemeze tena, iinue tena e Bwana, tusimamishe tena, tuinue tena e Bwana, tuwezeshe tena e Bwana. Omba wa mama, inua sauti yako. Yesu alilia, mwambie Bwana Yesu, inue tena nchi, isimamishe tena, iendeleze tena, ipeleke tena nchi hii, isimamishe tena e Bwana, inua tena nchi e Bwana, inua tena Bwana nchi hii tena, iendelee tena, isimamishe, isianguke. Tanzania yetu isianguke, Tanzania yetu isiyumbe yumbe, Tanzania yetu isianguke, Tanzania yetu isianguke. E Bwana, inua tena, iendeleze tena, endeleza amani hii, iendeleze kile kilichoanza kizuri, wacha kiendelee. Jambo zuri ambalo limeanza katika nchi hii, e Bwana, iinue tena, iendeleza tena. Yale mazuri yaliyoanza wacha yaendelee, yale mema yaliyoanza wacha yaendelee, ile amani iliyoanza wacha iendelee, wacha amani iendelee, wacha amani iendelee, wacha amani iendelee. Tunaomba Bwana Yesu, tunakusihi Bwana, tunakusihi, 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 tunakusihi Yesu Kristo. Wamama mna machozi, ililie nchi yenu.
Oh Baba, tunakuja mbele zako, tunakusihi jioni ya leo, iangalie nchi yetu Baba, tunatamani amani yako Mungu, iangalie tena Baba, angalia serikali yetu Bwana, angalia Baba, watu wako tunahitaji amani juu ya nchi yetu, tuangalie tena Mungu, hurumia nchi yetu Bwana Yesu, tunakusihi unyoshe mkono wako Baba, ukaongeze amani Mungu wa mbinguni, ongeza Baba amani yako, simama tena Baba, iongeze tena nchi yetu, izidishe Baba amani, tunakusihi jioni ya leo.
Rikashandara, inue tena, inue tena, iendeleze tena, iendeleze tena. Mwambie Bwana iendeleze tena Bwana. Lesheterihisiko rende shata reshetehisakaba tena Bwana, iendeleze tena, inue tena nchi yetu, isimamishe tena, isimamishe tena Tanzania, isimamishe tena e Bwana. Rekesheterisite roshotosetata. Yes Lord, katika jina la Yesu Kristo sema amen.
Oh.
Tunaenda kuomba ombi la ajabu sana. Ninashangaa watu wana macho makavu. Wamama tulitarajia mtadondosha hata tone moja kwa ajili ya watoto wenu. Tunaenda kuomba. Sema katika jina la Yesu, kila maadui waliojificha ndani ya Tanzania, maadui wa ndani waliojificha, maadui tunawafichua kwa jina la Yesu Kristo.
Maadui waliojificha ndani ya Tanzania, maadui ya ndani waliojificha tunawafichua kwa jina la Yesu.
Kila maadui aliyojificha ndani ya ofisi zetu, ndani ya nchi yetu, maadui aliyojificha ndani ya serikali yetu ili kuiangusha serikali hii, tunawafichua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila maadui ndani ya ofisi zetu, ndani ya nchi zetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunawafichua kwa jina la Yesu, tunawafichua kwa jina la Yesu Kristo.
Tunawafichua maadui waliojificha ndani ya nchi hii, maadui wa ndani waliojificha, maadui wa ndani waliojificha, maadui wa ndani wanaojipanga mipango ili kuangusha nchi hii, maadui wa ndani waliojipanga ili kuangusha nchi hii, ili kufanikisha mambo yao mabaya, maadui wa ndani waliojipanga katika nchi hii, maadui waliojificha ndani ya ofisi zetu, maadui wa ndani waliojificha ndani ya serikali yetu ili kuvuruga nchi hii, ili kuvuruga amani yetu, tunawafichua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wale maadui tunawafichua kwa jina la Yesu. Yes, tunawafichua kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Hayafichua maadui wa ndani waliojificha, maadui wa ndani waliojificha kwamba watafanikiwa mipango yao, haitafanikiwa. Tunawaumbua, tunawafichua mipango yao mibaya ikajulikane kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu
kwa jina la Yesu.
tunawafichua. Hebu mshike mkono jirani yako, sema kila adui wa ndani aliyejificha katikati ya Tanzania, aliyejificha ndani ya nchi yetu ili kufanikisha Mipango yake mibaya tunamfichua.
Mipango yake mibaya Tunamfichua.
Unajua hata kanisani, hapa kanisani kuna maadui wa ndani. Unakula nao, unawapa siri zako zote, kumbe hao ndio wanaokumaliza. Na kwa akili ya kawaida huwezi kuwajua. Wako maadui wa ndani katika nchi hii, wako ndani ndani kabisa, uvungu wa kitanda huko. Wanasema mipango yao itafanikiwa. Tunawafichua kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema fichua.
Fichua.
Sema fichuka.
Fichua.
Sema fichuka.
Fichuka.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kila adui wa ndani, ndani ya nchi yetu, aliyejificha ili kufanikisha mipango yake mibaya, tunakufichua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila adui wa ndani, ndani ya nchi yetu, aliyejificha ili kufanikisha mipango yake mibaya, tunamfichua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maadui wa ndani, maadui wa sirini, waliojificha ili kutekeleza, ili kufanikisha mipango yao mibaya, tunawafichua kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maadui wa ndani, maadui wa sirini, waliojificha ili kutekeleza, ili kufanikisha mipango yao mibaya, tunawafichua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wow!
Shaka. Katika jina la Yesu, sema amina.
Amen.
Ombi la mwisho ni maombi ya kuombea nchi yetu. Unajua kila unapotaka kwenda kwenye hatua nzuri, kuna vikwazo vikubwa huwa vinatokea. Kila unapotaka kufanya mambo makubwa, iwe katika familia yako, kanisa, tena nchi ndio usiseme. Kwa kuna maadui, kuna vikwazo, kuna roho zinainuka kubwa kukukatisha tamaa. Tunaenda kuomba, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho inayoinuka ili kuzuia mafanikio makubwa ya nchi ya Tanzania, tunaishinda hiyo kwa jina la Yesu.
Kila roho inayoinuka ili kuzuia mafanikio makubwa kwa nchi, tunaishinda.
Kila roho inayoibuka, inayotokea dakika za mwisho ili kuzuia mafanikio makubwa ya nchi yetu, hiyo roho inayozuia kwamba mambo makubwa hayatatokea, tunaishinda hiyo roho kwa nguvu ya damu ya Yesu, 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 kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Kila roho inayoinuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Kila roho ya upinzani inayopinga mafanikio makubwa ya nchi yetu ya Tanzania, ishindwe hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ya upinzani inayopinga mafanikio makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, ishindwe hiyo roho, ishindwe hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga, piga hiyo roho. Maroho mashetani yanayoibuka kuzuia mafanikio makubwa ya nchi yetu ya Tanzania, kwa jina la Yesu.
Hiyo roho tunaishinda kwa jina la Yesu. Hiyo roho tunaishinda inayozuia mafanikio yetu, endelea kuishinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shinda hiyo roho.
Hiyo roho inayopinga mafanikio makubwa ya nchi yetu tunayashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu.
Kila roho inayopinga mafanikio makubwa ya nchi yetu, ya nchi yetu ya Tanzania, kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo roho tunaipiga, endelea kuipiga kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inayopinga mafanikio ya nchi yetu tunainyamazisha kwa jina la Yesu, tunaishinda kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ianguke, hiyo roho ianguke, iachie mafanikio ya nchi yetu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa ujasiri amina.
Amen.
Sema tutainuka tena. Sema tutainuka tena.
Tutainuka tena
Tanzania itasimama
tena.
Nilikuwa nasikia sauti inaniambia, je, Tanzania itasimama tena?
Itasimama.
Muulize mwenzako, je, Tanzania itasimama tena?
Itasimama tena.
Wewe unajibuje?
Itasimama tena.
Wewe unajibuje? Wewe jibu
Itasimama tena.
swali hili. Yaani nilikuwa nasikia kwenye masikio naambiwa, ni Roho Mtakatifu ananiambia, je, Tanzania itasimama tena?
Lazima isimame tena kwa jina la Yesu.
Je, Tanzania itaendelea tena?
Itaendelea kwa jina la Yesu.
Kama itaendelea, ruka juu, sema lazima iendelee tena.
Itaendelea.
Lazima tusonge mbele.
Lazima itasonga mbele Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Luka luka, kimbia kimbia.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima itasonga mbele.
Piga, piga
Nchi yetu ya Tanzania lazima itaendelea, lazima itapiga hatua. Tutasonga mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nchi yetu ya Tanzania itaendelea mbele, itasonga mbele, itapiga hatua kwa jina la Yesu. Hatua za ushindi, nchi yetu ya Tanzania itasonga mbele. Shout fire!
Sema Tanzania lazima iendelee.